Namshukuru Mungu wa Baba Mbarikiwa. Shukuru Mungu kwa Baba Mbarikiwa kwa kuponya vifafa.
Haleluya, watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo makuu aliyonitendea mimi na familia yangu nilionayo kwa sasa. Kwa kweli ni jambo kubwa, ni jambo la msingi sana. Haikuwa rahisi kwa jinsi nilivyokuwa nikiteseka mimi na familia yangu hii nilionayo. Kwa kweli huku nyuma tulikokuwa tukiabudu hatukuwa hivi tulivyo sasa, lakini tunamshukuru Mungu kupitia imani hii ya kikosi kazi, tunamshukuru Mungu kupitia misimamo hii tuliyoipewa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Hawa watoto unaowaona mbele zetu, mbele yangu hawa ni watoto wangu mimi, ni watoto wangu mimi. Huku nyuma walikuwa wakisumbuliwa sana na kifafa. Kifafa kimetesa watu wengi, kifafa kimesumbua watu wengi, lakini kwa huu muda tunavyoendelea na imani hii, tunavyoendelea na ibada hizi, tunamshukuru sana Mungu. Tokea mwezi wa tatu tumeingia kikosi kazi, kwanza mfumo mpya, kuacha tabia mbaya, kuacha tabia za hovyo tulizokuwa tukizifanya huko, tumeziacha. Tumeacha mipira, tulizokuwa tuna washabiki wa mpira, lakini tumeacha. Tulikuwa tunapenda sana vitoto vya kike, lakini tumeacha. Tumejinyima vitu vingi sana, tumeacha tabia mbovu mbovu, tumeacha. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu mpaka huu muda tulionao sasa hivi, tokea mwezi wa tatu tunazungumza huko mpaka huu mwezi wa 12 mwishoni, tunaelekea mwezi wa kwanza, tunaona kabisa amani na tawala. Tunaona kabisa magonjwa haya ya vifafa hayapo. Hata mimi mwenyewe niliokuwa nikiugua madonda ya tumbo, nilikuwa ninauma sana madonda ya tumbo, nilikuwa nikila dagaa nasikia madonda yanawasha, nikila maharage nasikia yani nasikia tumbo linavuruga kabisa. Lakini kwa mfumo huu tokea mwezi wa tatu huo mpaka sasa, tunaona kabisa amani inatawala, afya zinatawala, tumaini tunaendelea kabisa lipo ndani ya familia yetu kabisa. Tunamshukuru Mungu sana sana sana, tunamshukuru Mungu sana na ibada hizo tunazoendelea nazo, tunaendelea kuhimizwa kuacha mabaya, kufanya kazi kwa sana. Ameni sana, nawashukuru sana Mungu. Ameni.
Amen. Chuma chuma, moto moto,
Chuma chuma, moto moto,
kije kifafa.
Hakuna kurudi nyuma.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu sana. Hii kitu kiko tayari kwenda sokoni. Sisi kwetu ni ibada sana. Sasa hivi tumetoka ibada, si ajabu kesho kaingia sokoni. Tunamshukuru sana Mungu kwa namna nyingi tunavyoendelea na anavyotuponya magonjwa yaliyoshindikana hospitalini na namna zote za matibabu ya asili. Kwa tunamshukuru sana Mungu. Amen, amen. Hii ni familia baba, madonda ya tumbo, watoto walikuwa kiumwa kifafa, familia ugomvi wa kila leo hawaeleweki. Kwa hiyo baada ya ibada na imani ya kikosi kazi ya kuomba sana na kupiga kazi na kuacha uovu, kifafa kimekimbia chenyewe, hatujui kimekimbilia wapi.
Kwisha.
Madonda ya tumbo hatujui yalikokimbilia. Kwa hiyo tunamshukuru sana mzee wa siku kwa kutuponya sana. Amen. Amen, amen, amen. Amen.
Amen.
Sala na kazi.
Sala na kazi, hapa kazi tu.
Kesho kinaingia sokoni.
Kama kawaida.
Amen, amen, amen.
Amen.